Wafanyabiashara wa soko la Boma na Karume jijini Dar es Salaam wameuomba uongozi wa serikali na masoko hayo kuweka utaratibu mzuri wa ufanyaji biashara unaoacha mitaa ya kupita magari, ili kusaidia magari ya zima moto kupita kiurahisi na kuzima moto kwa urahisi pindi majanga ya moto yanapotokea. Tupate taarifa zaidi na Emmanuel Samuel.
Operesheni hiyo ya kukagua masoko imeongozwa na kamanda wa jeshi la zimamoto wilaya Ilala, Joseph Ngonyani.
Lengo kubwa la kutembelea soko la Karume ni kuweza kujiridhisha na njia za dharura ambazo zipo kutokana na taarifa ya ukaguzi ambao tuliofanya siku za nyuma. Kwa hiyo na tumejionea, na kuna baadhi ya maeneo yalikuwa na changamoto, lakini tumeshatoa maelekezo ya kuweza kuhakikisha kwamba wanayarekebisha mapema iwezekanavyo.
Kamanda Ngonyani anaeleza hali halisi ya miundombinu ya barabara ilivyo katika soko la Karume.
Ni jukumu la viongozi wa soko na jukumu la wafanyabiashara katika eneo hili kuweza kuhakikisha kwamba eneo hili la barabara linakuwa na njia yenye uhakika kuweza kupitika, na sio kwa gari ya jeshi la zimamoto tu, na pia kuna gari nyingine za dharura zinaweza zikapita.
Kwa upande wa wafanyabiashara wakaeleza sababu zinazochangia miundombinu ya barabara kufungwa.
Swala kubwa tunaliona sisi, miundombinu ya barabara inakuwa inasumbua kwa mchana, kikubwa mipangilio ya meza.
Watu walijiachia kwamba saa 5 ile mwingine akifunga mwingine anakuja anatandika biashara na maisha mengine anafanya nini, yanaendelea. Kwa maana uongozi wa soko ukirudi kwenye mfumo wa zamani kwamba mwisho ni saa 5, saa 5 watu watafanya biashara, saa 5 watu watafunga, mitaa itakuwa iko wazi.
Kilele cha wiki ya zimamoto katika mkoa wa Dar es Salaam inatarajiwa kuhitimishwa tarehe 19 kwa kutoa elimu kwa wadau mbalimbali na namna ya kupambana na majanga ya moto. Emmanuel Samuel, TBC, Dar es Salaam.